Kidundo mvipi baba? Naona kukaa hapa jamaa yangu lao piga miayo tu. Fanya twende zetu maonesho. Jamaa yangu maonesho wanajipanga. Baba kuna ile tembo. Nyumba hizi tatu zonganyishwa na basi za wandogo. Kwa tembo lilivyokuwa kubwa. Tembo nakwambia kubwa ni kwenda hewani. Na halafu kuna wa mbilingani. Bilingani moja tu. Jamaa yangu apika kwako mwezi na hulishi. Harama wewe lala wankoma. Kwa mbilingani ulivyokuwa ni mkubwa.
Hebu niachanga moja moja. Inkuwa sasa wewe bwabwaja bwabwaja kipumbavu pumbavu tu sijajua mwanzo wala mwisho kukamba gari leo kwa haina breki yake. Ungeniachia pamoja kwanza angalau nikajua ni kuanzia lipi kukujibu. Hebu anzia huku mwanzo kwenye maonyesho uje mpaka hapa kwenye hii nani tembo. Waja watiririka tu. Kishuaini shuaini. Ha. Halafu jamaa yangu Kigome, tangu lini tembo huyu wa kuunganishwa nyumba tatu? Tatu ndo afike ukubwa wa huyo tembo. Kansafirishwa meli ipi jamaa yangu huyo?
Kwani Kidundo siku hizi kusahau kama kuna mapembe lukago zile meli za mizigo? Siku hizi urahisi wa kazi walaletewa mizigo yo kwako. Mapembe lukago ndale pakiwa mule.
Pembe likago sawa iko. Huyo tembo. Tembo lote hilo. Yawezekana, lakini kwa sababu mie jana nipita pale barabarani hakuta kiumbe kimoja kikubwa kweli kweli kina pembe tatu, pembe mbili huko juu. Tigi na vishikio vitigi kama bamba la tojo. Lakini kwa ukubwa nazi ni ndogo, aitwa twiga. Kanyoa shingo hivi juu kwanza kile kiale ndo akija kiale. Twiga alivyo mkubwa, twiga alivyoongoka. Na unene basi kwa kupunguza uongo wa unene basi mapana mita 70 Afrika.
Mie Kidundo kwa maonesho ya marahisi kukatalii. Maonesho ya marahi ni mazuri. Baba kwenye maonesho nilipita pita, sijakoma nachunguza, nikutana na ng'ombe wa maziwa. Huyo ng'ombe wa maziwa ndiye alinishikisha kichwa. Baba ng'ombe wa maziwa ajaza tangi mbili kwa sekunde tu. Tena zile tangi kubwa za maji.
Ase hiyo si ng'ombe nkironjwa.
Maonesho ya mara hii aja nendo nilikamata kichwa. Ajaza tangi mbili na pale pale nikawauliza wale wanaolishalisha pale. Nikamwambia tekifika jioni vipi, anaambia tangi samani ni kama kufusa. Maziwa washoya kama.
Mambo ya kwenye kuku wa mayai hawa. Nilichukua komo ya kisingo eniuzia yule. Ukubwa kama ndama. Nilichukua kule maonyesho takufika nalo nyumbani basi lishavya mayai 360. Tena inaambia huyu kama hutantia kwenye mkoba mayai watakayagea. Nentia kwenye mkoba jamaa yangu. Ekuja juu kuku kwa mayai. Mayai amwaga tu.
Mayai haki ya vunja.
Havunji mayai kuku ni maridadi.
Basi nakwambia jamaa yangu hatujesha, twaja kwenye mchicha. Baba mchicha walijua tuwala kwa shaha. Tuwala kwa shaha kwa unavyonawiri mchicha. Tena lile kwa shaha la wadogo uunganishe na lile mwenzio kwa ndema. Ndio mara waweza kufika huo mchicha wa maonesho. Baba maonesho mara hii wanajipanga.
Kweli. Kweli.
Maonesho ya mara hii si ya kukosa.
Kweli baba, sijakwambia. Sijakwambia. Kuna wale wadudu mliofanana wale wanaokata pangi.
Kiumbe tulichofanana nkipi Kidundo?
Na nzungumzia kimapunju. Maana mumfana na tandu na ukoko. Vile vile kasoro kucha tuna suruali ana suruali.
Na basi jamaa yangu anifananisha na kima.
Hakufananisha na kiumbe ile kwenda kuta kule maonyesho.
Tena kushanikera kweli na hivi naondoka.
Potelea mbali shwaini we. Waje hapa nitilia maswala kishwaini shwaini upumbavu mtupu. Sijui tembo ana ukubwa wa nyumba tatu kwa ukubwa. Apakiwa mapembe lukago. Mapembe lukago sawa? Ni simba wa bahari, apakia kila kitu lakini si tembo. Sijasikia hapo kampakia tembo. Kuwa na ncheleo polo 660 mafuta na mambo mengine atakupakilia na itafika salama salimini. Maja nitilia maswala kishwaini hapa ama kuta tembo sijui. Wewe mwisho wa siku ungeniambia kumkuta kitoto kyako kina maguu ya ng'ombe. Shwaini we. Kijinga jinga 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 watu saizi washashindwa maisha, mbona ni mchele 2500 hamunjuliki ndani.